Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Takbir, takbir, takbir Waislamu. Allahu akbar, Allahu akbar. Nimeona niseme kama mnavyotaka tuseme, na nikasema kama mnavyosema, ili mutake na muweze kusikiliza kile ninachosema. Hivi Waislamu, ninawauliza, Allah ana dini ngapi? Allah ana dini moja ya Kiislamu ama Allah ana dini zingine ambao sio Uislamu? Kwa nini sema hivi? Katika Qur'ani 2:121 inasema wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Torati, Zaburi na Injili. Swali, wale katika ahli kitabu waliopewa Torati, Zaburi na Injili walikuwa ni Waislamu? Alafu yule Waraka bin Naufal alikuwa Muislamu? Waislamu, naomba jibu bila matusi.
Ahlul Kitab walikuwa ni Waislamu, kwa maana waliopewa kitabu walikuwa hao wote ni Waislamu. Mfano Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 111, Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, idh awhaytu ila alhawariyin an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhadu bi annana muslimun. Kwa hiyo aya hii wanasema, na nilipowafunulia wanafunzi wa Bwana Yesu kuwa waniamini mimi na huyu mtume wangu, wakasema hakika tumeamini na shuhudia ya kwamba sisi ni Waislamu. Sikiliza, kwa mujibu wa Martin, washhad bi annana muslimun. Na ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza inasema, and when Allah revealed to Al-Hawariyun, the disciple of Isa, Jesus, to believe in me and my messenger, they said, we believe and be a witness that we are Muslim. Kwa hiyo Ahlul Kitabu walikuwa ni Waislamu. Waraka bin Naufal was Khadija's cousin. He was old man, venerable, he knew the Hebrew, and he was familiar with the gospel. He left the paganism for Christianity. Kwa hiyo tunamuona Waraka bin Naufal alikuwa yeye kwanza ni msomi, kwa maana kwa mujibu wa maandiko ni kwamba Waraka bin Naufal alikuwa ni msomi wa vitabu, ni alikuwa anaifahamu Injili na alikuwa anajua Kiebrania, kwa hiyo alikuwa anajua vizuri maandiko. Dini yake, maana yake yeye alikuwa ni Mkristo. Sasa kwa sababu Waraka bin Naufal alikuwa ni Mkristo, Rad aya ya 41, sura ya 13 aya 41, Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wayaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahida baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, na wanasema waliokufuru kuwa wewe si mtume, sema kwamba Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na pia wale wenye elimu ya kitabu, kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi tayari amekwisha kuziona habari za Nabii Muhammad humo. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani na swali la Ndacha aliyouliza kuonyesha kwamba amefilisika. Kwa hiyo swali kwamba Mwenyezi Mungu ana dini ngapi? Mwenyezi Mungu ana dini moja. Ndio maana Qur'ani sura ya 42 aya ya 13 Mwenyezi Mungu anasema tumekufunulia sheria, yani tumekupa sheria ya dini ile ile tuliomuhusia, tuliokufunulia wewe, tukamuhusia Ibrahimu na Musa na Isa kuwa washikamane na dini hiyo wala wasifarikiane kwayo. Kwa hiyo Ahlul Kitabu walikuwa ni Waislamu na dini ya Mwenyezi Mungu ni moja tu wala sio nyingi, na ndio maana imekuja sheria ya dini ile ile. Tumekuhusia sheria ya dini ile ile. Zingekuwa nyingi Mungu asingesema ile ile, angesema sheria ya dini zile zile. Kwa hiyo dini ya Mwenyezi Mungu ni moja. Ahlul Kitabu ni Waislamu. Waraka bin Naufal alikuwa ni Mkristo msomi, kwa sababu alikuwa anajua Kiebrania na alikuwa ni msomi wa Injili na alikuwa ni binamu wa Bi Khadija. Kwa hiyo huyu alikuwa ni msomi, aliacha upagani kisha akawa Mkristo, akawa msomi. Kwa hiyo nini kilichosababisha ajue kwamba Muhammad ni mtume? Kwa sababu ni msomi. Ndio vigezo vya Qur'an. Kwa hiyo Ndacha kama ana maswali mengine nayakaribisha, kwa sababu huwa anasema Waislamu wanamkimbia, lakini hawezi kusema kunitaja mimi, atataja watu wengine. Mimi ukitaka mdahalo hata usiku ukiniamsha tu tunapiga mdahalo popote ulipo.
Na vizuri, Ndacha hawezi kuniomba mimi kufanya mdahalo. Kwa hiyo niwaambie watu, kwa hiyo maswali yake hayo, viswali vyake alivyouliza tayari vyote tumetoa majibu inshallah, wallahu a'lam.